Zaisha. Zaisha, ina maana hujaniona ama? Come here, njoo. Mbona nipita kama road force kipenzi changu? What is this? Hujaniona?
Ulichonifanyia siku hiyo unaona sawa?
Kipi?
Umeniambia tukutane, lakini umeenda kunikutanisha na wale wanafunzi wako wauni mpaka wakataka kunibaka.
Aha. Sasa nimekumbuka. Iko hivi. Wakati niko njiani, kumbe nyuma yangu kulikuwa na vijana hawa wawili wananifuatilia. Kwa hiyo unavyonilaumu ni kazi bure tu, sio mimi. Mimi nawezaje kufanya tukio kama hili kipenzi changu? Na unajua jinsi gani ninavyokupenda. Nyonga mkalia aini mwenyewe. Tena kinachoniumiza zaidi ni ile pipi tu wameondoka nayo, simu wamechukua wamepita nayo. Lakini bora simu kuliko pipi. Pipi nilipanga nikuletee kama zawadi kwa sababu ya kipenzi changu unapenda kunyonya nyonya, ndio nikanunua pipi ya shilingi 200 nikuletee. Masela ameondoka nayo.
Nisamee mpenzi wangu, hata sikujua. Na siku ile mimi ndo nilikupigia, ila nikaa sijazingatia sauti, si unajua nilikuwa kwenye maaba. Sitorudia tena.
Usijali kipenzi changu. Sasa mbona upatikani kwenye simu?
Simu dada yangu kaipasua, na hapa sasa hivi sina hata simu.
Ha? What? Kavunja kimobiteli kidogodogo kiswichi. Shit. Anyway, akijaribika kitu. Sasa nakupa bonge moja la tambo akalivunje tena.
Kweli?
Iko nyumbani kipenzi changu. Ndio maana nilikuwa sikupati. Aya, mimi naenda nyumbani. Kwa hiyo naomba tuonane nyumbani uje tukiongozana hivi itakopojao watu watanileta misede bread hapa mtaani, sawa? Umenielewa? Haya. Fanya haraka eh?
Za saizi?
Salama, karibu.
Asante. Samahani, nilikuwa namuulizia Ngusa. Sijui nimemkuta au ndo kashawahi shule.
Yupo lakini bado amelala.
Mpaka saizi amelala bado?
Eh.
Nilikuwa naomba niamshie, mwambie Chozi anamuita.
Ah, sawa, subiri kidogo.
Mbona umelala mpaka saizi hujaenda shule? Wakati nakuja hapa nilitarajia mambo haya mawili. La kwanza nisikukute wewe umeshatangulia shule, au la nikukute unajiandaa upo kwenye sare za shule.
Na ndo tulivyokubaliana jana. Ina maana mambo yote yale niliyokuambia jana hakuna hata moja lilokuingia akilini. Nilikwambia kama unanihitaji mimi, unahitaji mahusiano na mimi, ni lazima usome. Napenda kukuona ukiwa umevaa sare za shule, ukiwa unahudhuria masomo. Naomba kajiandae tuongozane. Nakusubiria hapa, kajiandae tuongozane. Na ukumbuke kuwa mtoto mkaidi huwa hafaidi mpaka siku ya Idi.
Baridi mama.
Vipi, nimechelewa?
Amna, hujachelewa.
Kuna mjinga mmoja nimekutana naye hapa ananiuliza masuala ya tuition. Naona ananichelewesha tu, nikampa namba yangu ya simu naambia unipigie. Sawa? Okay. Hiki hapa. Kipya kilikuwa tu ndani kimekaa hicho.
Asante.
Usijali, hiki iPhone hicho. 6 Plus. Kitakufaa hicho. Sawa sawa.
Mwalimu, hivi unajua kama nakupenda sana?
Hata mimi nakupenda kipenzi changu.
Sasa pale nyumbani sasa hivi dadangu amekuwa mkali, muda wote ananifokea. Yaani hataki hata nitoke nje. Mimi nilikuwa nataka niishi na wewe. Kama kweli unanipenda, mimi nataka niishi na wewe.
Sasa hapa tulipofika, naona umeshakaribia shuleni kwenu. Kwa kuwa tusomi pamoja, mimi naomba nirudi nielekee shuleni kwetu. Ila natarajia kwamba utakuwa mtoto mwema. Naomba uhudhurie vipindi vyote darasani na uwe mtulivu. Sawa?
Fresh, nimekuelewa.
Sitaki urukeruke. Macho yangu yanakutazama, yanaona mbali zaidi ya jicho la mwewe. Naomba uwe mtii darasani.
Unajua Zeisha, mimi nakupenda sana. Sana, na mimi natamani muda wote tuwe wote. Umenielewa? Ila sasa jinsi nilivyo umri huu na kwenda kupigwa miaka 30 jela. Huo ni mtihani. Maana kule jela nasikia kuna nyampala, sijui kuna mnani, na mnyampala anakupa chakula hata kama umeshiba ama hujashiba. Alafu usiku anataka vitu vyake. Sasa kwa jamani, mimi nikatoa vitu vya nyampala kweli? Itakuwa ni fedhea. Mimi naomba uvumilie, uwe mpole, huku mimi nikiendelea kupanga mipango yangu taratibu, moja baada ya jingine. Sawa? Zeni tutakuwa pamoja tu, usijali. Hata mimi natamani. Kwanza kingine, utavyokuja kuishi pale nyumbani, uniform utavalia wapi ili watu wasikuone? Na utakuwa unapita njia gani? Na ile nyumba ina vyumba 6. Uone utakuwa ni mtihani huo.
Wewe unipendi. Kama ungekuwa unanipenda, hizo sababu zote zisingetokea.
Okay, anyway. Wewe nenda, tutaongea.
Wewe mwenzetu vipi? Eh? Kwanza kulikoni nayo mabegi? Haya, safari ya wapi? Na kuuliza wewe Zeisha unaelekea wapi?
Kwa hiyo sasa mimi kukusema ndio umechukua maamuzi ya kuchukua mabegi na kuondoka, si ndivyo eh? Eh? Kwa hiyo usisemwe. Kosa langu nini? Kukusema au kuvunja simu yako? Unataka uame ndani mwangu, si ndio? Eh? We bingwa kuama eh? Ukisema unaama. Kwa hiyo unataka kuondoka eh? Eti Zaisha. Wewe usisemwe, usionywe wala usikanywe. Kwa kuwa wewe ni nani? Wewe nani mpaka usisemwe? Unataka kuondoka? Hmm? Unataka kuondoka? Aya, nenda. Nenda nikuone unavyoondoka. Pita, nenda. Mpuuzi mkubwa wewe. Alafu wewe kwanza ndani. Ndani! Mitoto mingine si ikoje? Shenzi.
Inahitajika nguvu kubwa sana ili kumrekebisha huyu kijana.